Ninakusalimu, amani ya Bwana iwe pamoja na wewe. Kesho ya mtu ni fumbo, kesho yangu mimi ni fumbo, lakini na kesho yako pia ni fumbo. Lakini kesho yangu mimi si fumbo tena kwangu, kwa sababu kuna fumbo ambalo tayari limeshafumbuliwa, lakini bado linabaki kuwa fumbo kwa wale ambao bado hawajafumbuliwa fumbo hilo. Nataka nikuonyeshe mambo matatu ya msingi yanayoshabihiana katika kuifumbua kesho yako. Itaendelea kuwa fumbo kwa wengine, lakini sio fumbo kwako, kwa sababu utajua wazi jinsi ulivyo leo sivyo utakavyokuwa kesho. Utakuwa unayaona mabadiliko kila siku. Utakuwa unajua wazi ni wapi ulipotoka, ni wapi upo sasa na ni wapi unapokwenda. Jambo la kwanza ambalo nataka ufahamu, nataka katika mambo haya matatu nitakayoongelea uchukue mfano wa gari ambalo gari hili ni la mchanga, yale magari yanayobeba mchanga, mawe, na limebeba mzigo wa mawe. Hili gari limebeba mzigo wa mawe na linaelekea umbali wa kilomita 300 linasafiri. Kupitia mfano huo utaelewa kile ambacho ninakizungumzia. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuifumbua kesho yako, kwa sababu nguvu ya ufunuo wowote ni siri kufunuliwa. Ufunuo ni siri iliyofunuliwa. Kwa hiyo ili uweze kusema this is my revelation, lazima iwe ni revealed mystery of the kingdom. Kuna siri ya ufalme ambayo umeifunuliwa, kwa sababu nguvu ya ufunuo ni kufunua. Kama siri haijafunuliwa bado sio ufunuo. Kwa hiyo hii ninayokupa ni kanuni, ni njia, lakini ni ufunuo utakao kusaidia kufumbua fumbo la kesho yako ili uishi kwa uhakika. Jambo la kwanza kabisa ni mzigo, load. Gari likiwa linasafiri linakuwa limebeba mzigo, kunakuwa kuna load. Sasa ili gari liweze kubeba load linahitaji kuwa na greater capacity. Haliwezi kubeba mzigo nje ya uwezo wake. Lazima gari libebe mzigo kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo mambo mawili yanayoshabiana, ya kwanza ni load, what you carry, and capacity. Your capacity to carry that thing, uwezo wako wa kubeba hicho ambacho umebeba au unataka kukibeba. Ukisoma maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 22, Yesu Kristo anaonyesha his capacity, uwezo wake, and the load that he carry, na mzigo ambao amebeba. Anasema hivi, mstari wa 22, ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mlioyaona na kuyasikia: vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema, naye heri mtu yoyote asiyechukizwa nami. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu Kristo. Wakati mtume Yohana alikuwa ni nabii pia, Yohana Mbatizaji amewatuma wanafunzi wake, kaulizeni, Yesu ndiye au tungoje mtu mwingine? Yesu akawajibu kwa kuonyesha uwezo alio nao. He showed his capacity. Maana ukisoma maandiko ya juu anasema, mstari wa 21 anasema, saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao, na msiba na pepo wabaya na vipofu wengi akawakirimia kuona. Walipomwambia ni wewe au tungoje mwingine, Yesu akasogelea vipofu akawekea mikono akaona, viwete wakatembea, wafu wakafufuka. Alafu akawaambia, nendeni mkamwambie Yohana mlioyaona na kuyasikia, vipofu wanapata kuona, viziwi wanapata kusikia. Manake Yesu alikuwa anaonyesha what I carry, what I have. Huu ndio mzigo nilio nao, huu ndio wajibu nilio nao, huu ndio uwezo nilio nao. This is my capacity to heal the sick, to deliver, to set them free and to preach good news. Huo ndio uwezo nilio nao. Angalia sasa kwenye kitabu kile cha Luka. Tuangalie kwenye kitabu hichi cha Luka, Luka Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 18. Sura ya 4 mstari wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Yesu huyu huyu anasema hivi, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Alikuwa hekaluni akafungua chuo cha nabii Isaya na akasema maneno haya. Angalia neno la ajabu ambalo Yesu alisema. Alipofunga chuo akawarudishia mtumishi akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akawaambia, maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Yesu alikuwa anaonyesha hichi ndicho nilichokibeba. The Spirit of the Lord is upon me. I am anointed. I have the anointing to set people free, to deliver, to heal the sick and to preach the good news, to set free the captives. Yesu anaonyesha kwamba ninao uwezo. That is my capacity. I have the Spirit of God. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo litakusaidia ni uwezo. Do you have enough capacity to live that vision? Una uwezo wa kutosha kuishi hayo maono? Una uwezo wa kutosha kukamilisha hilo kusudi? Kwa hiyo jambo la msingi utagundua la kufanya hapa ni kujijengea kwanza uwezo. Ukitaka kufanya jambo kubwa, unapaswa kujenga uwezo wako. You have to build your capacity, kwa sababu hauendi kufanya kile tu ambacho unatamani kufanya. You are not going to do what you desire to do. You are going to do what you deserve to do. And for you to do what you deserve, you must have enough capacity to accomplish what you want to accomplish, to do what you want to do. Mathayo sura 25. Mathayo sura 25, tuangalie neno la ajabu sana. Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa 15, soma mstari wa 15. Mathayo 25 mstari wa 15. Nianzie 14. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Mfalme wa Mungu ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake. He gives them talents according to their several abilities. Walipewa zile talanta kulingana na uwezo walio nao. If God is giving you a responsibility of doing something, he also gives you ability to accomplish it. Kwa hiyo kama ndani yako unasikia kufanya jambo lolote, ujue tayari kuna uwezo wa kuanzia ambao Mungu ameuweka. Na unachopaswa kufanya ili ukamilishe hilo jambo ni lazima utoke kwenye kiwango cha kutamani, ufike kwenye kiwango cha kustahili. Yani from the level of desire to the level of deserving. Uwe tayari unastahili kufanya hilo jambo. Na ili uweze kufika kwenye kiwango cha kustahili, you have to build up your capacity. Yesu Kristo hakusema bure, alikuwa anajua kabisa kwamba ndani yake anaye Roho Mtakatifu. Ndio maana akaponya wagonjwa na kufungua waliofungwa. Angalia uwezo, angalia mzigo, angalia ulichobeba. Unachotaka kukibeba, unao uwezo wa kukibeba? Unachotaka kukifanya, unao uwezo wa kukifanya? Ukisha kuwa na uwezo, unaanza kufumbua fumbo la maisha kwenye chochote unataka kufanya. Jambo la pili, wakati kwa mfano ule ule unarudi kwa mfano ule ule wa gari nilokuambia. Jambo la pili ambalo tunaliangalia hapa, baada ya kuangalia uwezo, baada ya kuangalia mzigo, uwezo, load and capacity, tunaangalia distance and consistency. Maana yake ukiona umbali, kitu ambacho kinahitajika ni consistency. Umbali nimetoa mfano kilomita 300, ni kilomita nyingi. Kwa hiyo unapofanya safari yoyote, you have to measure the distance. Lazima upime umbali. Je, unapotaka kwenda utafika? Utamaliza huo umbali? Ili usije ukaishia njiani. Ni kosa kuishia njiani. Kwa ni lazima uwe mtu wa kukomalia mambo. Usiwe ni mtu wa kuchoka, usiwe ni mtu wa kukata tamaa mapema. Lazima ukubali kukomalia mambo. Maandiko matakatifu yanaweka wazi kwenye kitabu cha Ufunuo. Anasema yeye ashindaye nitampa jiwe jeupe. Yeye ashindaye nitamkaribisha kwangu. Manake heaven is the home of overcomers. Kama hutakubali kuwa na consistency kwenye jambo jema unalofanya, hauwezi kupata matokeo unayotaka kuyapata. Kwa ni lazima uwe ni mtu wa kukomalia mambo. Usikubali kuishia njiani. Usikubali kukata tamaa. Jifunze kukomalia mambo mpaka jambo litimie, mpaka jambo likamilike kabisa. Angalia maandiko matakatifu. Nataka tusome andiko moja zuri sana kwenye kitabu kile cha Habakuki. Tuone kwenye Habakuki 2 mstari ule wa 3. Anasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Habakuki anasema kuna njozi unayo, vision itaonekana kwamba kana kwamba inakawia, lakini kwa sababu uko kwenye right position, kwa sababu unaendelea kufanya vizuri, na kwa sababu you have enough capacity to accomplish that vision, haupaswi kuchoka, haupaswi kukata tamaa, unapaswa kukomalia hilo jambo litokee, ingojea, haitakawia. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ili imani iwe imani, ni lazima kuwe na uhakika. You must have consistency and confidence on what you are doing. Lazima uwe na ujasiri, uwe na kukomalia, uwe na msimamo kwenye kile unachokifanya mpaka kiweze kutimia. Lakini jambo la tatu na la msingi, baada ya kuangalia load na capacity, maanake mzigo ulionao, what you carry and your capacity, capacity to hold or to carry what you carry. Lakini pia tumeangalia tayari kwenye swala la distance, umbali, lazima kuwe na consistency. Utafika tu. Mtu anaweza kuwasha gari, anaendesha, anaenda umbali mrefu, ni usiku, lakini taa zinamulika hapa na hapa, ila hakati tamaa, kwa sababu anajua barabara itanifikisha napoenda. Kadri anavyosogea ndivyo anavyokaribia kufika kwenye destination yake. Kwa hiyo hata wewe kwenye hatma yako haupaswi kukata tamaa mpaka ufike pale ambapo Mungu amekusudia ufike. You must have consistency. Lazima ukubali kukomalia. Jaribu kufikiri Yesu alivyokuwa anateswa, anapelekwa Golgotha, kama angefia njiani ingekuwaje? Manake tusingekuwa tunaongelea ukombozi kama tunavyozungumzia leo. Lakini ilimpasa kuangikwa msalabani. Alikomaa katika maumivu makali ili kuuleta ukombozi duniani. Jambo la tatu tunaloliangalia baada ni direction, mwelekeo. Kwa sababu unaweza ukawa una uwezo wa kubeba kitu vizuri, lakini ukawa tayari umejipima na uwezo unao, lakini pia ukiangalia distance, una consistency, una kukomalia mambo, haijalishi nitafika tu, ila mwelekeo, ukikosea mwelekeo, safari nzima imeharibika. Kuna msemo unasema, mtu ambaye hajui anakokwenda hata akipotea huwa hajui kwamba amepotea. Kwa hiyo unaweza ukaishi maisha ukaona uko sahihi, lakini kumbe ukweli hauko sahihi. Kwenye direction tunaangalia kitu kinaitwa character. Kwenye mwelekeo tunaangalia tabia. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, Paulo anamwambia mwanaye Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, ufanye bidii, anasema katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Mtume Paulo anamwambia mtoto wake, lazima uwe kielelezo. Do not let anyone to despise you. Do not let anyone, but be example to believers. Kuwa mfano kwao waaminio na hata wale wasioamini. You have to be good example. Lazima uwe mfano mzuri, manake watu wajifunze kutoka kwako. Tabia ni jambo la muhimu sana unapokuwa na maono, unapokuwa na kusudi, au tayari umeshagundua una uwezo na kuna jambo kubwa ambalo Mungu ameweka ndani yako. Tabia inafanya watu wenye uwezo wasifurahiwe. Kama una tabia mbaya, ukiwa na tabia mbaya, watu wanaona kabisa you have good capacity, una uwezo mzuri, lakini hawakufurahii. They don't celebrate you kwa sababu tabia yako, your behavior, your habit, your character is too bad. Ni lazima kuzingatia tabia. Elimu, vipawa, karama, huduma na uwezo vina uwezo wa kupandisha juu kwa haraka sana na kuweka kwa nafasi ya juu, lakini kitakachoamua uendelee kuwa juu au ushuke chini haraka ni tabia. Kwa hiyo kama unataka kuweza kufumbua fumbo, tayari naongea na mtu ambaye Yesu ni Bwana wa maisha yako, maana umeokoka. Kama unataka kufumbua mafumbo ya maisha yako, nimekupa siri hizi. Zingatia ya kwanza, zingatia capacity. Make sure you have enough capacity to accomplish your vision. Number two, nimesema zingatia consistency. Ni lazima ukubali kukomalia, usikubali kukata tamaa, kukatishwa tamaa wala kuishia njiani. Endelea kufanya jambo unalofanya mpaka litimie. Lakini namba tatu na mwisho, consider your characters. Kubali kubadilika kitabia. Characters zinajengeka, tabia zinajengwa. You can develop certain character ambazo hauna. Unaweza kuzidevelop kwenye maisha yako. Tabia ambayo hauitaki, kubali kwamba hii tabia ni mbaya, iache. Tabia ambayo unaitaka itamani. Unaweza ukawa una tabia ya uvivu, una tabia ya kulala sana. Inawezekana ukawa una tabia ya hasira, inawezekana ukawa una tabia ya kuzira mambo mazuri, hata wakati jambo zuri linakuja lakini unazira, unaishia njiani. Inawezekana ukawa na tabia ya kufarakana na watu, hauwezi kukaa na watu kwa muda mrefu, na hii ikakufanya kabisa ushindwe kufanikiwa kimaisha. Mpenzi ambao umenisikiliza, kama unataka kuyafanya haya mambo kuwa kanuni ya maisha yako na uweze kugeuza maisha yako jumla, nataka kwanza, kama umesikiliza au kutazama hii video na bado hujampokea Yesu kuwa Bwana wa maisha yako, mpokee Yesu. Usinione mimi nahubiri hapa, tayari mimi Yesu ni Bwana wa maisha yangu, nimeokoka.
Na kuokoka ni raha na ni furaha ya ajabu. Fata maneno haya, sema: asante Bwana Yesu kwa neema yako, asante kwa upendo wako, ninapokea msamaha, ninapokea rehema zako. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniondolea dhambi. Ninakupokea leo kwa imani, uwe Bwana wa maisha yangu, nisaidie kudumu katika utakatifu mpaka siku ya mwisho nitakapokuona paradiso, katika jina la Yesu, amen. Kwa sala hii fupi na kutangazia tayari umeokoka. Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa mafundisho zaidi au kwa msaada wa kiroho unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zinazoonekana hapo. Shalom.